Leo nataka kuzungumza na nafsi ya mtu.
Yes.
Unajua, ndio ninaelewa maana sana ya Alfa na Omega.
Yes.
Naelewa maana ya Alfa na Omega kwa sababu kuna maandiko niliyoyasoma nikapata ufunuo, nikarudia kusoma nikapata ufunuo mwingine katika andiko hilo hilo, nimesoma tena napata ufunuo mwingine in the same scripture. Kuna mtu ananielewa? Ndio maana Mungu anaitwa Alfa na Omega. Utaanza naye utamaliza naye. Kuna mtu ananifuatilia? Kuna mtu yuko pamoja na mimi? Swali langu ambalo lilikuwa linanisumbua sana kwa muda mrefu, umenielewa? Lilikuwa linanisumbua kwa muda mrefu.
Amen.
Kwa nini shetani ana uwezo wa kusumbua ulimwengu mzima? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu yuko pamoja na mimi? Akawafanya watu wakengeuke kinyume na Mungu.
Yes.
Alafu Mungu akaendelea kuadhibu wanadamu.
Yes.
Na jamaa akaendelea kusurvive kwa muda. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna kipindi nilikuwa naomba Mungu, kwa nini usimuondoe shetani? Nani ameshawahi kuomba haya maombi? Nilichoka naye, kwa nini usimalizane naye? Ingiza motoni, sisi tuendelee na maisha.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa sababu mtu anayefanya dhambi hapa Segerea, Marekani anafanya dhambi ile ile. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ukienda India, it's the same thing.
Yes.
Ukarudi Brazil, where is getting this power? Anapata wapi nguvu? Unajua lazima unapookoka uwe na maswali mazito ya kutafuta ukweli.
Yes.
Unajua sisi tunataka tu tuongee vitu vya juu juu, but hatuendi kwenye mzizi kutaka kujua, ili kusudi tupate nguvu ya kuweza kupambana.
Yes. Yes.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Kuna mtu yuko pamoja na mimi?
Amina.
Kwamba kwa nini mtu azini hapa Segerea, azini Mbagala, azini Chanika, azini Brazil, at the same mind? Na nimesikiliza mahubiri mengi wanasema kwamba shetani hawezi kuwa mahara popote. Mzee Mengi, niko sahihi? Akiwa Segerea yuko Segerea, hawezi kuwa Marekani, lakini zile conduct zake anazifanya vipi? Kwa sababu usipomjua adui yako huwezi kushindana naye, huwezi kupigana naye, utakuwa na maombi ya kelele tu.
Yes. Yes.
Na maombi ya kelele kwanza yeye anakusanifu kwa sababu unaomba kwa kelele na amekaa hapa. Sema kwa nini unanipigia kelele? Si uzungumze na mimi. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Sijui kama unanifuatilia. Leo natoa mawaidha. Nikawa na maswali mengi sana. Okay. Nikafika kwenye swali moja najiuliza, uovu ulianza lini?
Yes.
Ulianza lini? Kuna mtu anaweza kanisaidia hapo? Tuko kwenye mawaidha. Tuko kwenye mawaidha, usijisikie vibaya. Unajua hata ukikosea ndio inatupelekea njia ya kujifunza.
Yes.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Uovu ulianza lini? Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Uovu ulianza tangu shetani alipotamani kuwa juu ya kiti cha Mungu.
Okay, safi. Ulianza tangia shetani. Wangapi wanakubaliana na hilo? Kama wewe ni unasoma Biblia, tuko kwenye mawaidha. Unajua sisi watu walokole saa nyingine tunapenda ile kupigizana makelele.
Yes.
Hatupati knowledge. Hatupati nini?
Knowledge.
Knowledge. Kuna mwingine ana chochote cha hapo zaidi ya mchungaji. Usijisikie vibaya.
Usijisikie vibaya.
Vibaya.
Mimi naelewa kwamba Mungu alivyokasirika akamtupa malaika duniani. Kwa hiyo sababu lengo lake ilikuwa ni kushindana naye. Kwa hiyo akaona ni bora dhambi zianze ili awe na kundi kubwa kuliko Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Maana yake tumeona kwamba uovu na mwanzo eti. Kuna nani mwingine ana watatu ambaye anaweza akaongeza pale kidogo? Haleluya. Unajua Yesu kila nikimsoma alikuwa watu wanauliza maswali.
Yes.
Je, tutapataje kufanya kazi ya Mungu? Akawaambia kazi ya Mungu ndio hii, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Alikuwa anafundisha kwa mfano, na bila mfano hajafundisha jambo.
Fundisha.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Siku zote mtu ukimhubiria tu anakuwa hayuko kwenye umoja wa kujifunza, anakuwa msikilizaji.
Yes. Yes.
Umenielewa? Lakini yaani amekuja kukusikiliza prophet, upige kelele, akiondoka pale haelewi chochote.
Amen.
Lengo langu kubwa hapa nataka nikusaidie ni jinsi gani unaweza kuwa na nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha nianze kusema kabisa, uovu umekuwapo kabla ya kiumbe chochote hakijaumbwa.
Yes.
Watu watashangaa. Unajua, baada ya kupata ufunuo huu niliogopa sana. Na ndio maana Biblia inakwambia tumpinge shetani atakukimbia.
Atakimbia.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Uovu ulikuwapo kabla ya Mungu hajaumba chochote.
Chochote.
Tunaenda taratibu eh? Nitakupa kwenye maandiko. Na ukijua hivi itakuwa ni rahisi sana wewe kushinda.
Amina.
Kuna vitu viwili, kuna uovu na kuna shetani. Kwa Kiingereza kuna evil na kuna devil.
Yes. Devil.
Kuna uovu na kuna shetani. Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Mpe.
Dhambi.
Dhambi ni matokeo ya uovu. Si umeelewa?
Okay.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Tuko sahihi? Si natoa mawaidha leo? Na ukiwa na swali usisite. Niko sawa mheshimiwa? Dhambi ni matokeo ya uovu.
Uovu.
Hapana. Na ndio maana nasema kwamba kuna maandiko matatu yanasema kwamba tamaa ikichukua mimba inazaa nini? Inazaa dhambi. Dhambi ikikomaa inazaa mauti. Umeelewa?
Amen.
Na tamaa huwaga inaletwa na mawazo, fikra. Ina maana kumbe hata tamaa inazaliwa kutoka kwenye jambo jingine. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwamba dhambi ni matokeo tu ya uovu.
Uovu.
Uovu umekuwapo tangia, yani Mungu akiwa peke yake, uovu ulikuwepo. Nini nitakupa? Nitakusaidia. Na ndio maana namuogopa Mungu. The more you read the Bible, ndipo unaanza kukua, hata unapunguza kupiga makelele.
Yes.
Na kwa kupiga kelele ni dalili ya kutokufahamu jambo. Kuna mtu ananielewa? Ni dalili ya kutaka kuwafanya watu kuwasahaulisha.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Okay. Ukiona kuna mema, huwezi kuwa na mema bila kuwa na mabaya. Huwezi kuyapima mema kwamba ni mema, otherwise kuna mabaya.
Mabaya
Na hauwezi kupima mabaya isipokuwa mema yapo.
yawepo.
Sijui kama mtu ananielewa.
Amen.
Sijui kama kuna mtu yuko pamoja na mimi.
Amen.
Sijui kama mtu ananielewa.
Amen.
Hivi kwa mfano angekuwepo tu mwanamke mmoja duniani mmoja tu, je, tungejua kwamba kuna mwanamke mzuri na mbaya? Tusingejua, maana yuko peke yake. Na kweli hakuna mwanamke mbaya, ni mawazo ya watu na fikra, sawa?
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Je, angekuwepo mwanaume mmoja tu duniani tungejuaje kuna handsome boy? Tunajua kuna handsome kwa sababu tunamlinganisha.
Yes.
Sijui kama mtu ananielewa.
Amen.
Kama unanifuatilia nyosha mkono.
Amen.
Ninatoa mawaidha. Hallelujah.
Amen.
Ninatoa mawaidha. Sasa kabla ya kuumbwa chochote uovu ulikuwepo. Maana yake uovu ni roho. Ni Roho ambayo ipo, ambayo ndo tunaita mpinga Kristo.
roho.
Tanielewa baadaye. Tanielewa baadaye. Hallelujah.
Amen.
Unanifuatilia vizuri taratibu eh?
Amen.
Sasa Mungu anafahamu uovu na anauelewa uovu kwa kuuona. Kwa Kiingereza hivi, God, he knows, understand evil through, not by personal experience. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Nichakate kwa Kiswahili eh? Kwamba Mungu anauona uovu kwa mbali, lakini yeye personal experience nini? Hawezi kutenda na haiwezi kuwa sehemu yake. Umenielewa lakini?
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Ndio maana Mungu kabla ya kuumba vitu vyote, kitabu kilikuwepo au katiba ya kwake ya kufata. Ndio maana aliweza kuhukumu mabaya kwa sababu anayafahamu.
Amen.
Si kama mtu ananielewa?
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ina maana kila mahala alipo Mungu na uovu upo.
Okay.
Si kama mtu ananielewa?
Amen.
Si kama kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Nirudie. Kila mahala alipo Mungu na uovu uko kwa ajili ya kupinga mambo ya nani?
Ya Mungu.
Okay. Roho Mtakatifu nisaidie. Sasa kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Hapa nataka kuja kuongelea maana ya neema baadaye. Kama sitomaliza nitakuja niongelee baadaye. Umenielewa?
Amen.
Maana yake ni nini? Baada ya Mungu kujua, yani Mungu anafahamu kwamba uovu, yale mawazo ya kupingana na mema yapo, akaingia kwenye mchakato ili kusudi kuyaondoa kabisa yasiwepo. Umenielewa lakini?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Akaingia kwenye mchakato sasa, kwa sababu hayo mawazo yalikuwepo mahala alipo, yani yapo na yanayaona. Umenielewa lakini? Yapo. Akaingia kwenye mchakato rahisi kabisa, kwa sababu Mungu hawezi kuhukumu kitu chochote mpaka kimeenda kinyume na katiba na utaratibu wa neno na matakwa yake.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananifuatilia vizuri?
Amen.
Akaona haya maovu haya niyatengenezee mwili, lakini kwa sababu mimi ni mtakatifu siwezi kutengeneza mwili uovu, kwa sababu maovu sifanyi na sitendi, na huu mwili ni uwekee masharti yale yale ya kuniabudu mimi. Umenielewa?
Amen.
Sasa haya ni mawaidha ya ndani zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na ndio maana kiumbe wa kwanza aliumbwa anaitwa Lucifer. Nisikilize vizuri. Mungu akaamua kutengeneza mwili wa Lucifer. Ndio maana unaona jina la Lucifer liko tofauti na Mikael, Na Gabriel.
Ndio.
Malaika wote watakatifu wana Mikael, Gabriel, El, Israel, Ishmael.
Yes.
Umeelewa lakini? Ishmael, Israel, Mikael, Gabriel, Iman. Haleluya. Yaani majina yanayoishia na Mungu, El, Elohim, Rahel, Elohim. Na ndio maana malaika wote hao wanaishia na lakini malaika peke yake aliyeumbwa kwanza akaitwa nyota ya asubuhi, naitwa Lucifer. Si kama mtu ananifuatilia?
Amen.
Alitengenezewa vitu vyote ambavyo anavitamani.
Yes.
Hiyo ni roho, sawa? Vitu vyote anavyovitamani akatengenezewa, akapewa. Yeye ndio utakuwa guardian, utakuwa mlinzi wa kiti cha nini? Cha enzi. Umenielewa?
Amen.
Akawekwa atembee katika mawe ya nini? Ya moto. Malaika wakawekwa chini kwa sababu ya kumsikiliza. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Akapewa, unafikiri alichukua muda? Hakuchukua muda kwa sababu yeye ndo nature yake. Kwa sababu Mungu hawezi kuhukumu mawazo, lazima awe ndani ya nini? Ya mwili, sawa? Akatamani kuwa kama Mungu, ndo mawazo yake kumpinga. Katika Isaya, sawa? Akasema nitakinyanyua kiti changu nitakuwa kama aliye. Akatamani kupingana na Mungu. Na hajui yeye sasa ana mwanzo, Mungu hana mwanzo. Maana mabaya yameanza baada ya mazuri, sawa? Ina maana mazuri yamekuwepo. Na ndipo sasa alipotamani akawa ni carrier, mbeba uovu. Uovu kapata mbebaji.
Yes.
Maana yake yale mawazo sasa yakatoka katika frequencies za kawaida yakaingia ndani ya, umenielewa lakini?
Yes.
Na yalipoingia ndani yake tu akabadilika kuwa shetani, Badala ya Lucifer, nyota ya asubuhi.
Shetani.
Ikadhihirika kwamba maovu hayana uhai kwa sababu yameanza baada ya kuona mema.
Mema.
Mema hayana mwanzo. Mema ni Mungu, ni Alfa na Omega. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yalipoingia kwenye mwili sasa ndo tukapata shetani.
Amen.
Shetani hayuko mahala popote, lakini uovu kama roho, mawazo yako mahala popote.
Popote.
Kila mahala ambapo yuko Mungu yapo.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananifuatilia lakini?
Amen.
Yako mahala popote. Yalipoingia kwake sasa ndio akatupwa kutoka mbinguni. Akatupwa chini. Mbinguni hawawazi uovu, wanauona lakini hawawazi. Na ndio maana kuna malaika ambao waliondoka nao.
Yes.
Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Aliondoka nao. Mungu akasafisha kabisa kule mbinguni. Ndio maana Biblia inasema kwamba ole wenu wa nchi na nini? Nchi na bahari. Maana shetani ametupwa
chini.
Tena na hasira na ghadhabu, maana anajua wakati wake ni mchache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wazo langu kubwa ambalo pia nilikuwa nafikiria, kule mbinguni wamemalizana naye. Hana, nasema kwamba maana mahala pake hapako tena. Kule wameshamalizana naye. Sasa muziki ukawa hapa duniani, yuko hapa. Hivi unajua kwa nini Mungu anampenda mwanadamu sana? Mawaidha leo atakusaidia sana. Kwa nini Mungu anampenda mwanadamu? Mungu alituumba sisi kumsaidia kumalizana na shetani.
Amen.
Utanielewa. Utanielewa. Kwa sababu hapa duniani angehukumiwa vipi? Si lazima atende tena kosa. Mungu ndio maana anaitwa Mungu mwenye haki. Hahukumu kwa fikra, ni mpaka umekanyaga sheria zake.
Kuna mtu ananifuatilia lakini?
Amina.
Kwanza nirudi kule. Unajua malaika hawana miili kama yetu.
Yes.
Wana miili inaitwa celestial. Sawa? Celestial ni miili ambayo haina neema ya kubadilika. Miili ya rohoni, sawa?
Amen.
Malaika akitenda kosa hasamehewi kwa sababu ya nature ya mwili aliyopewa, mwili usiokufa, mwili wa rohoni. Kuna mtu ananielewa lakini?
Amen.
Kuna mtu ananifuatilia?
Amina.
Mwili usiokufa. Maana yake malaika akitenda dhambi ni nitolee, ni hukumu.
Amen.
Na ndio maana Mungu alimpa Lucifer mwili wa mara moja ambao hauna neema.
Yes.
Yaani alikuwa ameshamalizana naye. Na mtu ananielewa lakini?
Amen.
Alipokuja kwetu akatupa mwili wa udongo kwanza. Maana alijua hakika lazima tutaanguka. Sio kama alikuwa hajui. Si kuna mtu ananifuatilia? Kuna mtu yuko pamoja na mimi? Yaani tuliumbwa ili tuanguke. Unajua ni ngumu watu kuelewa hii, kwa sababu watu wengi hawasomi vizuri kwenda nani. Tuliumbwa ili tufanye nini? Hutanielewa vizuri.
Amen.
Acha niende. Mungu kwa nini alitupa mwili wa udongo? Kwa sababu alijua tutaanguka na akaweka sheria ya kufa. Sawa? Tutakapokufa, tukifufuka ndio tutapewa mwili wa nani? Wa malaika, wakati shetani akiwa jehanamu. Kuna mtu ananielewa? Si kama mtu ananifuatilia.
Amen.
Si kama kuna mtu ananifuatilia.
Amen.
Kuna mtu ananifuatilia?
Amen.
Wacha na nitaongelea neema utanielewa. Kwa hiyo Mungu akasema ninamalizanaje na huyu jamaa? Niumbe mtu kwa mfano wangu, kwa sura yangu. Na kwa sababu yeye anatamani utukufu, atautaka utukufu aliokosa kule, atautaka hapa. Umenielewa lakini?
Amen.
It well planned, well organized. Umenielewa?
Amen.
Tukapewa mwili na Mungu akaweka masharti yale yale. Mti wa ujuzi wa mema na mabaya usifanye nini? Usiguse wala Yaani sasa pale tulikuwa mfano wa Mungu kwa sababu Mungu he sees through the evil but not by personal experience. Anasema uovu upo, uoneni, lakini msiguse wala msifanye nini? Msile.
Amen.
Wewe ukiona pita, endelea na za kwako, kwa sababu Mungu mimi ndo ninavyoishi. Na mtu ananielewa? Lakini kuona huzuiwi. Ona unavyotaka kuona, lakini usitende dhambi.
Dhambi.
Sijui kama mtu ananielewa. Kuna mtu yuko pamoja na mimi? Unajua ndio maana nasema kwamba tamaa huzaa dhambi. Sawa? Ili ukitenda dhambi ndio unakufa. Kutamani ni jaribu. Haleluya. Kutamani ni nini? Ni jaribu. Sasa unatakiwa kushinda ile tamaa kabla haijafika kwenye dhambi, kwenye kutenda. Hivi kuna mtu asiyetamani mamangu? Atakudanganya. We have to tell people the truth. Yes. Lakini nasema ukitamani una dhambi. Kutamani lazima utamani. Ndio maana nasema kwamba furahini mnapoangukia kwenye nini? Kwenye majaribu. Furahini. Sijui kuna mtu ananielewa.
Amen.
Maana kujaribiwa kwenu ni nini? Kuna kujengeni misuli. Kwa mfano umetamani kabisa, kashetani kana kutuma alafu umekataa. Umeelewa? Lakini sasa hapo ndio vita vya nini? Vita vya kiroho, siendi. Haleluya.
Alafu Mungu anaangalia jamaa haendi, haendi, haendi. Maana umeshinda unasema haleluya, anasema yule ndo jamaa namtaka mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama kuna ananifuatilia. Unajua kama tukianza kuambiana ile injili ya kweli ndo tutapona. Kuna mtu ananielewa? Lakini furahini mnapoangukia kwenye majaribu, kwa sababu uovu upo. Uovu upo. Uovu, yani kama Yesu alijaribiwa, wewe ni nani usijaribiwe? Si Yesu alijaribiwa lakini hakutenda? Inasema alijaribiwa vile vile kama sisi tunajaribiwa, lakini hakutenda dhambi. Kuna mtu ananifuatilia?
Yes.
Kwa hiyo ukijaribiwa au ukatamani haimaanishi kwamba hujaokoka. Maana yake umeokoka zaidi. Kuna mtu ananifuatilia eh? Kuna mtu yuko pamoja na mimi eh? Kwa sababu kuna watu wanatembea kwenye guilt conscious sana. Kutamani hutaacha. Hii mpaka siku umekufa. Mpaka siku utatamani tu. Na tamaa sio tu hizo dhambi unazofikiria. Tamaa iko na mambo mengi. Kuna mtu yuko pamoja na mimi? Unaruhusu niendelee? Sasa unajua hapo ndo nampenda Mungu zaidi sana. Sasa Mungu baada ya kumalizana na kule mbinguni akaingia kwenye utaratibu wa kumuondoa huyu jamaa katika ulimwengu. Sawa?
Amen.
Nitakupa maandiko. Niliposoma kitabu cha Ufunuo, baada ya kusoma Mwanzo vizuri, nikaenda kusoma kitabu cha Ufunuo. Nilipofika katika sura ya 21, ndo nikaanza kuelewa. Akasema nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Mpya.
Maana hii ya zamani imeshafanya nini? Imeshaondolewa. Na inasema kule hakuna jua wala mwezi, maana kule ni mchana tu. Maana yake giza halipo.
Halipo.
Ndo nikakaa nikaanza kufikiria. Kumbe hii dunia hii ililetwa purposely kwa sababu ya kumalizana na huyu jamaa aondoke nayo. Umenielewa?
Yes.
Umeona Mungu anapofanya? Maana yake ni nini? Jambo lolote linalotokea kwenye maisha yako liko out of your control. Ni jambo ambalo limekuwa predestined na Mungu kwamba kwako lazima litafanya nini? Litatokea. Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ugumu wowote unaopitia haujatokea tu hivi. Uko kwenye kitabu cha Mungu. Uko kwenye kitabu cha Mungu. Kama kuna watu wanakuchukia, iko kwenye kitabu. Kama ndoa yako ina mapito, iko kwenye kitabu.
Yes.
Iko. Na hata kama ungeomba na kufunga leo Mungu airekebishe, kama muda haujafika haitarekebika. Sijui kama mtu ananielewa.
Amina.
Na ndio maana hapo inaitwa lazima tuwe na subira. Tuwe na kusubiri.
Kanisa lipo Tabata Segerea. Ili kufika, panda magari yanayoelekea Tabata Segerea, shuka kituo cha Oilcom, kisha rudi nyuma kidogo, utaona bango la Shalom Tabernacle International Church kwa Prophet Billionaire John Mkeu. Watu wote mnakaribishwa.
Mupe Yesu makofi ya nguvu. Haleluya.